Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribisha tena kuendelea kuzipitia zile dondoo zote za michezo zikitokea hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ikiwa katika muda muafaka kabisa unaendelea kuburudika na kuhabarika. Nikukaribisha tena katika habari za nchini Tanzania, katika klabu mojawapo ya mpira wa miguu yenye historia ya kubeba kombe katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania pasipo na kufungwa, na bado mpaka sasa inaendelea kushikilia nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi hiyo. Hapa naizungumzia klabu ya Young African Sports Club. Bwana, siku ya leo imeongeza mchezaji mpya katika kikosi chake na kufanya mashabiki pamoja na wapenzi kuendelea kufurahia kwa kile ambacho klabu hiyo imeamua na kuona kwa upande wao ni sahihi kukifanya. Ni baada ya mchezaji ambaye alikuwa akichezea klabu hiyo ambaye alikuwa nje kwa muda, huyu si mwingine ni mchezaji Feisal Salum ambaye amerudishwa tena katika kuendelea kuitumikia timu hiyo ya Yanga, na hii ni baada ya vikao vingi kukaliwa na kupitia vifungu vya sheria wameona sio mbaya wakimaliza tofauti zao kwa kumpa mkataba mwingine wa miaka 2 na kuongezewa kiwango cha mshahara ambacho atakuwa akilipwa kwa sasa. Taarifa hiyo inasema hivi: mchezaji kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto ameongeza kandarasi ya miaka 2 zaidi kuendelea kuitumikia klabu ya wananchi kwa mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 350 na mshahara unaofikia kiwango cha shilingi milioni 15 kwa kila mwezi. Katika mkataba wake wa awali aliyokuwa akilipwa chini ya kiwango hiki cha pesa inayosadikika ni shilingi milioni 4, ulisalia msimu mmoja na nusu kumalizika, na sasa maslahi yake yameongezwa na kuongeza misimu miwili mbele, ambapo kwa sasa Feisal Salum atachezea timu hiyo ya Yanga African Sports Club mpaka mwaka 2026. Na taarifa nyingine kwa wananchi ni kwamba tayari ameingia kikosini kuanza mazoezi na huenda akaonekana kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe Jumapili hii katika mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup. E bwana, akaribishwe tu kwenye kikosi cha Yanga kuendelea kulisukuma gurudumu, na kwa kiwango hiki cha pesa sidhani kama inaweza ikatokea tena sintofahamu kama ya mwanzo, japo maneno mengi yalisemwa kwamba huenda Feisal asirudi tena katika klabu hiyo. Hapa ndo tunapata ule msemo, ugomvi wa ndugu usiuingilie. Kuna mchambuzi mmoja kutokea katika moja kati ya redio kubwa alisema baada tu ya kumalizika mchezo wao wa CAF dhidi ya US Monastir na kufungwa magoli 2-0, alisema hapa ndipo tunaona pengo la mchezaji Feisal Salum katika timu ya Yanga African. Huenda pia uongozi wa Yanga uliliona hilo na sasa umemrudisha tena kikosini. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kuzipitia habari nyingi ambazo zitakuwa zikitoka baada ya mchezo huo wa siku ya Jumapili kumalizika. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy kufuatilia Manyuz TV kila wakati. Chao.